Okay.
Alright.
Alright. Amplifier ndo hii, Frida Amani ndo huyu, Millard Ayo ndo huyu hapa, na wewe ndo wewe, na tuko na wewe vizuri kabisa. Time ya ukurasa wa 4 wa Amplifier.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na Atamark 1.
Hii ni hesabu ya Amplifier kwenye page number 4 sasa hivi, Frida Amani. Kwenye page number 4 sijui itakuwaje, lakini gumzo la sasa duniani ni kuhusiana na hiki kirusi kipi ambacho kimeanza kuchukua headlines kule China. Unakumbuka COVID-19 ilianzia kule China pia. Tukaona tukasema watu wakawa wanajua labda hii ni ya China peke yake.
Yeah.
Wakawa wanajenga hospitali ndani ya dakika kadhaa hospitali imejengwa imekamilika. Ikawa gumzo pia hiyo. Haya, COVID ikatoka ikaenda nchi Marekani, mgonjwa wa kwanza Marekani. Baadaye ikaja Tanzania. Hatuombei. Lakini kumezuka ugonjwa mwingine, kirusi kingine ambacho kinaleta wasiwasi kwenye dunia. Wanasema kuongezeka kwa magonjwa ya mfumo wa kupumua ikiwemo virusi viitwavyo HMPV kaskazini mwa China kumezidi kuzua wasiwasi mkubwa duniani. Na haya yanatokea ikiwa ni miaka 5 baada ya kuibuka kwa virusi vya COVID-19 nchini China ambavyo vilisababisha janga ambalo sisi wote tunalifahamu. Hadi Tanzania vilifika. Inaelezwa kwamba maafisa wakuu wa afya wa China wanasema idadi ya maambukizi hasa kwa watoto chini ya miaka 14 imeongezeka. Lakini wamekataa madai kwamba hospitali nchini humo zimejaa kutokana na virusi hivyo.
Noma.
Yeah. Hii ni hesabu ya Amplifier kwenye page number 4 ambayo pia tuko na Dr. Isaac Maro, tunajaribu kujiunga naye kumsikia.
Ni kweli kumekuwa kuna ripoti mbalimbali za uwepo wa mlipuko wa ugonjwa ambao unaoitwa HMPV ambayo ni kifupi cha Human Metapneumovirus. Na tumeona India na China wamekuwa wanazungumza, lakini pia ni kweli kumekuwa kukizungumza wasiwasi wa kwamba pengine tunarudi kule kwenye mambo kama mlipuko wa ugonjwa wa uviko 19. Sasa mimi labda kwa kifupi tunaweza kusema kwanza, haya ni magonjwa mawili tofauti. Kwa hiyo sio kwamba vinafanana na HMPV ni ugonjwa ambao umekuwepo kidogo, yaani ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi ambavyo vinaitwa Human Metapneumovirus ambavyo vimekuwepo na kwa mara ya kwanza viligundulika yani kwenye upande wa maabara mwaka 2001, lakini inaaminika kwamba ni virusi ambavyo vilikuwepo kuanzia miaka ya 70 na huwa vinasababisha ugonjwa ambao wengi tunaufahamu au tunaweza tukaita kifua, mafua, kikohozi, yani ni cold kwa lugha ya Kiingereza tunaita. Na mara nyingi kwa watu wengi, kwa sababu nimesema ni ugonjwa ambao umekuwepo, inaaminika kwamba kwa karibu asilimia 16 mpaka 20 ya magonjwa yote ya kifua yanayowapata watoto chini ya miaka 5 huwa yanakuwa yamesababishwa na aina hii ya kirusi, yani human metapneumovirus. Na of course wakati huu ndio wakati ambapo mlipuko huo unaonekana kwa nchi nyingi, hasa nchi ambazo ziko katika msimu wa baridi, muda wakati ya mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 5, na pengine labda ndo tunaona kuna mlipuko ambao unaonekana sana sasa hivi, ni kosekana tuna kwamba ndio wakati wake. Lakini unaumiza zaidi watoto chini ya miaka 5 na watu wazima, kwa mfano wazee ambao kinga imeshuka kidogo kutokana na utu uzima, miaka 65 kwenda mbele wanaweza wakaumia, lakini huwa inaaminika kwa mujibu wa sayansi ni kwamba mtu anapokuwa amepata ugonjwa huu mara ya kwanza wakati wa utoto huwa anajenga kinga ambayo hiyo kinga huwa inasaidia kupunguza madhara yasiwe makubwa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mgonjwa aumwe zaidi akiwa mtoto chini ya miaka hiyo 5, kati ya miezi 6 labda pengine mpaka mwaka mmoja ndio unakuta anaumwa zaidi, na kadiri anavyozidi kuwa mkubwa Unakuta labda pengine madhara yake yanakuwa sio makubwa sana, kwa sababu kama alishawahi kupata tena anakuwa anajenga kinga ambayo inazuia asiweze kuumia zaidi. Kwa hiyo hatutarajii kwamba labda pengine inaweza kaleta matokeo mabaya kama labda yale ambayo tuliona kwenye uviko 19, lakini of course bado tunasoma matokeo ya sasa, yani mlipuko huu wa sasa ukoje, lakini hakuna sababu ya kupanic kwa sababu ni virusi ambavyo vimekuwepo, ni virusi ambavyo vimekuwa vikitushambulia na sisi ukiachilia mbali watoto na watu wazima, sisi wengine tayari tuna kinga ya kuweza kukabiliana nao, kwa hiyo hawawezi wakaleta madhara makubwa. Lakini watu ambao labda wana changamoto ya kinga, kwa mfano watu ambao wana saratani, watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao tayari wamefika kwenye hatua ya kuugua, watu ambao wana magonjwa yanayohusiana na mfumo wa upumuaji, kwa mfano wenye pumu, wenye magonjwa kama COPD, kidogo unaweza kaleta madhara makubwa, lakini hatutarajii ilete madhara makubwa. Vingine tutaendelea kuangalia kadiri muda unavyokwenda, kwa sababu kama ukiona unapata dalili kama hizi ni vyema kuchukua hatua kwenda hospitalini ili kuweza kufanyiwa vipimo, lakini sio, na narudia tena, ni tofauti sana na uviko 19. Huu ugonjwa unafanana zaidi labda kwa karibu zaidi na ugonjwa mwingine wa kifua ambao huu unaitwa RSV. Hapo unaweza kusema kwamba labda hapo pana karibu pana kusogeleana karibu, kwa sababu ni jamii moja ya virusi ambavyo wanasababisha hiyo RSV, wanasababisha measles. Measles ni surua, lakini pia wanaosababisha mafindofindo wamefanana. RSV ni kifupi cha respiratory syncytial virus. Hawa wamefanana, lakini sio virusi vya uviko 19. Hawa hapana, hapana, na wala ni vitu viwili tofauti kabisa.
Haya.
Shughuli pevu.
Shughuli pevu.
I hope isije ikaanza kutembea na yenyewe.
Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Kwenye hesabu ya Amplifier leo kwenye page number 4 pia gumzo la yule dada wa kazi ambaye ameruka ukuta kule Arusha. Tumempata mwenyekiti wa huo mtaa.
Naitwa Lomayani Ngwesilale Kivuye, mwenyekiti wa kijiji cha Oldadai. Hatua zinaweza zikachukuliwa, uchunguzi ukafanyika wa kutosha. Ikibainika kweli kwamba alikuwa anateswa, sheria itachukua mkondo wake. Tumemsikiliza tu mtoto, lakini kwani ule mama amesikilizwa? Tunataka kujua kweli haya anayezungumza huyu binti ni ya kweli? Na kweli je, mtu anapotoka nyumbani ukafunga malango yote kwa kufuli unaenda na funguo, ni sawa na yenyewe hiyo? Lakini sasa hivi hatuwezi kumhukumu mtu yeyote kwa sababu yule mama hatujazungumza naye, si ndio? Na sidhani kama yuko ndani. Sasa tutakachofanya sisi tutakaa hapa mpaka arudi, alafu tuzungumze na yeye.
Hiyo ni hesabu ya Amplifier kwenye page number 4. Asante kwa mida yako kwenye Amplifier. Amplifier nyingine ni kesho saa 10 mpaka 12. Pembeni yake Frida Amani, nitakuwepo mimi Millard Ayo.